Na naamini wengi mna viwanja vyenu hapa. Uwekezaji utakuwa mkubwa, mtapata wawekezaji wakuja kufanya kazi na nyie wenye viwanja. Na mchangamke mpate viwanja na nyie vya Bunyu ili mpate wawekezaji. Bunyu sasa hivi iko daraja la juu kwenye mapato duniani. Na sisi Ruangwa tutakuwa wanufaika. Nataka niwaambie vijana tujipange vizuri kabla miradi hiyo haijakashika kasi. Nishasema, narudia. Na narudia kwa sababu najua kuna tija. Na nalizungumza sana hili kwa sababu najua huko ndani serikalini namna kunavyoonyesha mwanga mkali Ruangwa. Jiingizeni kwenye shughuli mbalimbali. Nenda msome VETA, ufundi wa kuchoma, mwende mkachome chome humo, pesa. Nenda mkajifunze garage, hata kama ni kuziba viraka kwenye tairi, pesa iko hapo kwenye machimbo humo. Anzisha maduka kuuza oil, grease, nini huko kwenye machimbo, pesa. Nini tena? Kila kitu. Fundi umeme magari, fundi injini yenyewe. Twendeni sasa tukajipange mapema. Mambo yanakuja haya, sio muda mrefu. Na tunaendelea kuyasimamia, endelee kusimama vizuri. Yanahitaji usimamizi thabiti. Yasiposimamiwa vizuri, kila kitu kitatoweka kabla ya wakati. Na nataka niwahakikishie nitasimamia eneo hili la madini ili migodi isimame, tuanze kuona manufaa kwa wanaruangwa.